Guys, hope you're fine wherever you are. My name is Novena, of course your favorite kienyeji. Usijali, leo niko na top comedian, top actor and of course top musician Migori County, Kenya as a whole. Kila mtu anamjua. Aha, anaitwa Jamdoz mwenyewe. Jamdoz, mambo?
Na poa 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 poa. Ni aje?
Poa.
Ah, niko chonjo.
Eh, mazuri.
Aha. Ah, niko poa.
Iwe then nakupelekaje?
Ah, hii weather si ni poa?
Iko poa?
Yeah, ni poa lakini kuna baridi bana.
Kuna baridi.
Eh, uchumi ni mbaya. Eh, lakini nimefika hapa sasa.
Oh my God.
Ndio mimi sasa.
Ah, hiyo ni poa. By the way, jina lako unaitwaje?
Okay, mi naitwa Jamdoz mwenyewe, jeshi la mtu mmoja Osama bin Laden, kutesa kutesa kila mahali kwa matanga, msiba, hospitali, mpaka kwa cell mi natesa tu. Leo ni natesa ndani ya Novena TV.
Oh my God. Hata kwa matanga bado unatesa tu.
Ah, mi natesa mpaka ndani ya Novena TV.
Oh my God.
Sichezangi.
Unajua the first time I saw you ulikuwa pale Ramogi TV. Ulifikaje huko? Hebu tuambie secret.
Wewe kwanza kuniona kabisa kabisa, uliniona tu kwa TV peke yake.
Of course nilikuona kwa TV nikaamua kutafuta huyu jamaa naye ni nani? Namuona tu pale na pale kwa inaitwaje ile ni ile program inaitwaje?
Ah, si wewe ndio uliniona, wewe ndio uliniona hapo ndani.
Ulikuwa pale na Stella. Oh my gosh, nasikia
Eh, nakumbuka Ramogi TV naye nimeenda mara mingi sana. So sijui ni gani uliona.
Hiyo yenye unajua hiyo.
Ah, ziko mingi, ziko mingi, ziko mingi.
Ile yenye ulikuwa unakuwa interviewed, oh you are comedian, uko MC.
Okay. Hiyo naye nakumbuka kabisa kabisa. Ramogi si ngumu kuingia huko, ni rahisi tu, ni kama other stations. Na tunajua Ramogi TV ni ya Onagi.
Oh.
Wajaluo sasa wanasikia news pale, sport na kila kitu.
Oh my God.
Yeah, lazima watu waende pale ndani. Mi siogopi kusema ya kwamba kuingia pale ni rahisi sana bana. Ramogi TV sio kama Mombasa. Kuingia ni rahisi lakini kutoka ni matanga. Ramogi unaingia na unatoka na tena unarudi. So ni nyumbani.
So ulisema we ni MC, we ni musician and of course we ni comedian.
Kama kawa kama dawa, watu wananifahamu sana kama Jamdoz mwenyewe jeshi. Jeshi unajua nafanya kazi mingi sana na mimi ni comedian, naweza imba, I'm an influencer, I'm a marketer, I'm a brand.
Oh.
So mimi nafanya vitu mingi bana.
Oh my God.
Yeah.
Alafu
Comedy sasa ni nyumbani kabisa kabisa. Pale mimi nimezaliwa na comedy.
oh.
Yeah.
Oh, na gani ilikuja kwanza? Is it comedy? Is it music? Gani ilikuja kwanza? First of all, yenye yani ilikutambulisha kama Jamdoz. Gani ulianza nayo?
Yani yenye ilinitambulisha sana kama Jamdoz mwenyewe ni kulia kwa matanga na kutesa kwa kila mahali.
Oh.
Alafu then baadaye sasa nikasema comedy imekuwa introduction sasa ndani, nika introduce tena mziki hapo ndani. Sasa nafanya mix and match.
Umesema introduction.
Yeah, ni introduction.
Ah, hiyo iko poa. By the way, hii safari ya acting ama comedy inakupelekaje?
Safari si ngumu vile na pia sio rahisi vile, iko hapo katikati manzee. But what I know is that talent inalipa.
Oh.
Nadhani italipa lakini nataka unajituma kwanza na pia unafanya vitu mingi na unatafuta mafans pale ndio upate followers pia.
Oh, cause naona of late umepush sana. Sasa unajua kwa YouTube channel yako uko na over 22.5K subscribers. What's the secret behind this?
Hakuna secret kubwa.
Ah.
Secret kubwa tu sana ni consistency, kufanya video poa, kupata mafans pia unawaongelesha vizuri, kukuwa na hiyo good rapport na hao watu.
Ah.
Alafu na kufanya vitu legit. Unaona kufanya vitu legit mazee.
Ah.
Unaona mimi saa hii sitaki hata hilo 22.
Mm.
Mimi saa hii nataka nikuwe na over 200K subscribers bana, nipate Migori tukue hata na hiyo silver button bana ya YouTube. Ikuje Migori. Imagine mimi nashindwa, naweza sema ya kwamba Migori kabisa kabisa kuna mtu mwenye amepata silver button ya YouTube.
Oh.
But I think I'm going to be the first person to kuwa na silver button kwa YouTube.
Na hiyo comedy yako najua utafika huko. And another question, what's your biggest fear in life? Kitu yenye umeogopa zaidi?
Mimi naogopa al_Shabaab. Al_Shabaab ndio mimi naogopa sana na naogopa zile vitu tatu za Ruto. Mheshimiwa Ruto alisema ya kwamba
Gani? Ah.
nini, kama huwezi fanya vitu zenye anataka ufanye hapa Kenya, unakufa. Kama huwezi kufa, unafanya nini?
Unaenda mbinguni.
Unaenda mbinguni.
Eh.
Kama huwezi enda mbinguni, sasa hiyo sasa ingine mimi sijui. Sasa mimi naogopa bwana. Uchumi ya Kenya ni mbaya.
Hauogopi maji moto, hauogopi uji moto?
Uji moto mimi sinakunywa uji na hata kama inakuwa moto. Mimi naogopa tu al_Shabaab na hiyo tu ndio naogopa sana.
Ah, unaweza washauri vijana vipi au wenye bado wako chini kimziki, wako chini kikomedi? Unaweza washauri vipi hata wafike ile kiwango ambacho Pia wewe umefika, at least waonekana hata wao kwa TV juu.
Kwanza kabisa Novena, me I'm much impressed and I'm happy with you because I see you working hard. Unafanya at least una push.
Oh, thank you.
Unaona kupata msichana mwenye anajituma venye unajituma, mimi naamini ya kwamba utafika far na utafika mbali kabisa kabisa.
Oh, thank you. Unafanya na blush. Oh my gosh.
Yeah, usiblush, usiblush.
Unajua kienyeji akiblush.
Gosh.
Oh my gosh.
Wapi gosh?
Oh wow.
Uh, so, so, so mi kwanza mi I really like what you are doing and I can also tell you that consistency matters.
Yeah. Oh, thank you. Thank you.
Be consistent with what you are doing and I want also to talk na wale mafans wangu wenye wako pale nje. Niwekee hii mic mbele yangu.
Eh, waambie hapo.
Kama uko nyumbani na unajua we ni actor, we ni comedian, we ni mcheza mpira, wewe ni mwanamuziki, we ni mtu wa Oroto, we ni mtu wa Ohangla.
Ah.
Please kama uko pale nyumbani jua ya kwamba talent inalipa hapa nje, lakini lazima ujitume. Bila kujituma hakuna.
Ah.
Alafu pia fanya vitu legit. Venye nimesema fanya vitu legit. Kama ni content, kuwa consistency na hiyo kazi yenye unafanya. Kama ni comedy, be stick na one kitu moja bwana. Mimi nimeona changamoto sana kwa kuswitch kuenda kufanya comedy, unafanya mziki, unafanya nini.
Ah.
Nilikuwa nafanya juu ya penye natoka Migori. Migori ukifanya tu kitu moja labda bwana inachukua time hata kupata subscribers hata 10.
Oh.
Inachukua time sana. Maana mwaka inapita na subscribers 20. So but sasa tunataka at least tuchangamkie bana.
Yeah.
Kama we ni comedian, tafuta Novena the actor, atakufanyia interview for free. Ama sasa hivi umeanza kucharge.
Of course, I'll be charging from soon, as soon as possible.
So I think niyo tu naweza waambia.
Eh, question nyingine. Okay, unajua wasichana wanazaona, oh, Jamdoz, oh my gosh, is he single ama tuanze kufanya application kukua, unajua, permanent ama verified hivi, uko na mpoa ama?
Verification, unajua saa zingine watu wanasemaga uongo. Mi sitaki niseme uongo. Mi niko na watoto, niko na watoto pale wenye uko kwa nyumba ni watoto wawili. Wenye wako nje siwezi hesabu. Siwezi hesabu.
So we ni akukudanja in short ama?
Na si ya kuku nimesema tu. Unajua sasa unataka mi unajua lazima nijitambulishe vizuri.
Oh. Unajua pia unajua pia mvua ni mingi.
Msiogope.
Unajua sasa watu wengi pia wanapanda mbegu. Ukisema hivyo naelewa.
Yeah.
Yeah. So na kitu ambacho pia nataka kukuuliza ni kwamba hii Migori County dream yako ni gani?
Nataka tu county government ya Migori, county government ya Ochilo, Dr. Mbogo mwenyewe. Bwana himiza mafans. Hii mambo ya Talanta Hela yenye mlileta, alafu mkairudisha kwa sports, mkaacha mambo ya arts na talent hizi za kuimba na kufanya moja, mimi sisi hatujafurahi. Sisi tunataka at least mchangamkie pia sisi kama watu wenye wanaimba, watu wa kulea, watu wa kucheka na watu wa kufanya moja mbili tatu pale, watu wa kutengeneza vitu, wenye wanachora chora hawa.
Yeah.
Pia muinclude kwa bajeti yenu bana. Kila mwaka inasonga ni sports tu. Sasa kama ni sports bana, sisi tumewekwa wapi? So mimi nawahimiza tu county government ya Migori under leadership of Dr. Ochilo Bogayako, deputy yake Mairi, please kaeni chini mpaka na Olima mkubwa wa county secretary, muangalie venye mnatusaidia kama watu wenye wako na talent.
Oh my gosh. Hey, I've had a lot. Nilikuwa nadhani kuna vacancy hapo ya verified but oh, nimekuwa yani nimezibwa yani mdomo yangu imezibwa.
No verification.
I can't even talk now because nilikuwa nadhani uko single but oh my gosh, you are taken.
No, not single, not searching, but in the middle of single and searching, hapo katikati napatikana kila mahali. Yeah.
Oh my God, thank you my viewers, thank you for watching actually.
But kumbuka ya kwamba hata kama unamaliza interview, kuna kitu serikali wamesema ya kwamba watu wale wenye wajachukua marriage certificate kuna fee, kuna fee.
Eh. Eh.
So unajua kila mtu, najua watu wengi hawajachukua marriage certificate. So it means kama hujachukua marriage certificate, wewe hujaoa. Hiyo sio bibi yako. Wewe bado uko na huyo ni girlfriend.
Side.